Bwana, kama kawaida tuko zetu kwenye msimu wa 14 wa Bongo Star Search. Sasa hivi usaili unaendelea ndani ya Dar es Salaam, Tanzania. Tupo na moja kati ya washiriki na yeye atakwenda kutuambia namna ambavyo amejipanga na kila kitu kinavyoenda sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaorozesha yale alionayo, anakwenda kuwasilisha yale ambayo amejaliwa kama kipaji cha muziki. Mambo vipi bana?
Inakuwaje?
Kama kawaida nakutambua kama nani?
Fresh fresh. Shilokani.
Okay. Bwana, umekuja kushiriki msimu wa 14. Ni mara yako ya kwanza au ni mara kadhaa?
Ni mara ya tatu.
Okay. Msimu uliopita na uliopita zote ulijaribu kushiriki.
Nimeshiriki Zanzibar, nikaja nikashiriki Dar es Salaam.
Okay. Sawa sawa. Na katika nafasi zote ambazo umekushiriki nyuma, ulipata bahati ya kuingia katika mjengo?
Sikupata bahati lakini niliwahi kupata yes ya salama.
Okay.
Naam.
Kitu ambacho sio rahisi eh.
Ni sio rahisi.
Lakini wewe uliweza kupata, lakini haikuwa tu bahati, wachache ambao walifanikiwa waliwakilisha.
Ni kweli haikuwa bahati, lakini this time Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, alhamdulillah tutaonyesha kipaji chetu. Naamini tutatoboa.
Okay, sawa sawa. Umejipangaje?
Nimejipanga.
Sure.
Kabisa.
Kwa sababu unajua kipaji hakijifichi.
Ndio.
Umeona? Kiko wazi. Ehe, na kuachia maiki, kamera ile pale, maliza kazi tuone yaliyomo yamo.
Haina noma.
Wenzetu.
Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu. Popote nilipo upo mama, unasema ndo moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijilaumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema utarudi utoto, moyo naniwaka moto. Jinsi ulivoniendo sikuolali, viomaoma baridi kali. Ukanilinda kama mboni yangu, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mavogi bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu. Kufikia upendo wako bado, hata kama nikisema labda nikushukuru. Pesa na mavogi bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu. Kufikia upendo wako bado, huruma yako mama. Ukanyage mwiba minipite, huruma yako mama yangu. Ushinde na njaa minishibe, huruma yako mama. Ukanyage mwiba minipite, huruma yako mama yangu. I sing for you mama.
Bwana, hatari na nusu. Bwana, yaliyomo yamo, weka kwenye comment yako hapo. Bwana, kwanza pia appearance yako unaona kama Kayumba. Ni mtu ambaye unamkubali sana.
Huwa namuelewa na namfuatilia sana.
Bwana, sio ndugu yako kweli?
Hatuna undugu wote lakini ni swaiba yangu.
Watu hawajawahi kuambia bwana unafanana naye sana.
Sio wewe, ni 100% ya watu.
Na ushikaji wenu ukoje? Yaani unasema unafahamiana naye, kuna ushikaji wowote ama?
Tunapiga story, namba yake ninayo na mimi namba yangu anayo, tunapiga story wote, tunaishi Tabata, yeye anaishi huko Tabata Bima na mimi naishi Segerea. Inshallah tunapiga story fresh, mawazo mawili matatu tunapeana hivyo yani.
Ulishawahi kumwambia bwana mimi natamani kwenda Bongo Star Search, akakwambia bwana pita hivi na hivi na hivi na hivi?
Nilishawahi kumwambia akaniambia wewe nenda kule, ikiwa bahati yako Mwenyezi Mungu akikijalia inshallah utapita.
So leo umejipanga unakwenda kupresent ngoma gani au ni siri yako?
Hiyo ni siri yangu lakini inshallah this time utaona.
Okay, so umejipanga vizuri yani, umehakikisha kwamba bwana
Zaidi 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 ya hapa nilivyo.
baraka za nyumbani zikoje?
Baraka zote za wazazi fresh, mababu, mabibi wote, dada zangu wote fresh yani. Wanajua ile. Na wanajua kama mwanao nina kipaji.
Bwana, all the best, kitu unacho tumekisikiliza hapa kwa masikio yetu na tunaamini kwamba utakwenda kufanya mwisho. Nakupa sekunde 30, funga na ngoma yoyote, alafu then tunakutakia kila la heri, au sio?
Poa poa, naimba nyimbo yangu. Avile moyo na uchoma, unaniunguza, unanikimbia wewe. Basi ufanye taratibu mama, kwa udongo sije nkazama, mapenzi yenyewe yanarana, sije kuisha kwa moto moto. Nilijua mtaratibu wa mapenzi, kumbe moyo na uchanganya unipendi. Ulipoona video TikTok ina trend, hapo ndo kaniletea dharau.
Ukaniona mipaka tu, sina lolote, sina chochote, miutupu, sina thamani kwako tena, imeshuka imevuja ulipopanda juu. Ukaniacha chini, ukaniona sina thamani, huyu wa nini? Sasa uko nyuzi 10, niko nyuzi 90, ulivyokuja unatakiwa kuondoka vile vile. Tara tara taratibu, nenda tara, bas tara tara taratibu, mama tara, bas tara tara taratibu, nenda tara, bas tara tara taratibu, mama tara, basi nenda kwa upole.
Bwana, shukrani sana, tunakutakia kila la heri.
Inshallah, inshallah, inshallah.
BSS msimu wa 14, mambo yanaendelea kunoga kweli kweli. Siku ya kwanza Dar es Salaam Tanzania, siku tatu za kusaka vipaji na wanakuambia kipaji chako ni mtaji wako. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Star Times inasababisha mchongo mzima. Sisi ni Msasa Online tumesema sio vibaya, tuje tuone je, yaliyomo yamo 2023. Mambo vipi mzee?
Da, fresh kabisa Msasa Online.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Pambo.
Okay. Sawa sawa. Bwana tunafurahi kupiga story na wewe, kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushiriki Bongo Star Search. Of course, kipi kimekuamsha ukasema hapana, msimu wa 14 mapema kabisa nafika, nafanya usaili wangu, tuone kama tunaenda zetu au vipi? Nini kimekusukuma wewe?
Mimi msimu wa 12 nimeshiriki, msimu wa 13 nimeshiriki, huu msimu wa 14, si ndio?
Yeah. Okay. Yeah.
Ya, pia nimeshiriki, ndio hii hapa.
Tupe kidogo safari yako mpaka leo hii tena umekuja kuamua kuja kushiriki tena.
Mimi nilishashiriki mara ya kwanza 2020 nakumbuka. Nilikutana na kipindi kile yupo Blaza Omi, kutana na Ommy Dimpoz ya.
Okay.
Ommy Dimpoz akaniambia mziki bado. Alafu kipindi kile pia nilikuwa najiona kama bado mdogo mdogo. Sasa hivi na miaka 24, si unajua?
Yeah.
Kwa hata punch kwenye kuimba unaweza unajua mimi naimba sauti za juu. Kwa kipindi hicho nilikuwa nikiimba naonekana wa kawaida kwa sababu punch inakosekanika, ila sauti inaonekana inaenda afu inapea.
Okay. Okay. Yeah.
Nikakutana nao tena kipindi niko chuo Zanzibar. Mimi nina certificate ya clinical medicine, daktari kabisa, si unajua.
Okay.
Tuko Zanzibar kule nikakutana nao tena nikaimba tena ngoma nyingine, Master J akaniambia mziki bado.
Yeah.
Nakumbuka siku hiyo jana yake niliimba imba sana. Sauti ilikauka afu nilizingua.
Okay, kwa umefanya mazoezi ukapitiliza.
Nilipitiliza. Naenda pale najua kabisa bwana mimi hapa leo najaribu lakini tu sielewi. Ila safari hii imenikuta kama bahati. Alafu unajua kama wiki mbili nyuma ndo nimeanza kupata pata zile mizuka na taarifa. BSS bwana ikija Tanzania taarifa unazipata zenyewe yani hata kama una simu uelewi nini na taarifa inakufikia.
Au tunapata tu.
Basi ndio hicho kilichonipa hamasa kwamba mimi bwana sikubali bwana. Alafu unajua BSS ilivyo kitoka mara ya kwanza kuna kitu fulani kinakuja kinasema kwamba mimi sishiriki tena.
Yeah.
Alafu ikifika tu unasema da poa tu, kwani nini sinaenda kujaribu, unaenda tena hapa.
Yeah.
Lakini mimi sasa hivi imefika hatua ni kwamba mimi naona imefika kama hivi nafurahi kwa sababu na mimi naenda kuendelea nilipoishia.
Kuishia.
Yeah.
Sure. Bwana, sawa, umefika na unataka kwenda kuonyesha yaliyomo yamo, si ndio? Sasa kwa sababu ni kipaji na chenyewe kinajionyesha, hatuna kesi sisi, kamera ile pale tunakuacha kidogo twenzetu pamoja, au sio?
Yeah.
Tupe mambo.
Si kwamba Ustahimilivu mnao wachache mno, jua shida rafiki wa mbivu, baada ya dhiki mavuno. Kila jema lina maumivu, na kwenye waliomo tumo. Ya Rabbi salama tupe tulivu, penzi lisifike kikomo. Yeah. Kirudi na hasira hasira, nizoe mambo magumu bado bila bila, niombe nikirudi na hasira hasira, nizoe mambo magumu bado bila bila, niombe halijakaa sawa.
Bwana, tunatia kidogo na ulazalaza wa Zanzibar kwa mbali, au sio?
Ya, na kitu chengine kimoja kitamu sana. Kitu chengine kimoja kitamu sana. Unajua namkubali sana Mbosso.
Okay.
Still bado mimi naendelea kumtangaza tu Mbosso.
Yeah, sure.
Na yani kila nitakapoimba mimi namuimbaga yeye, ninamtangaza kwa sababu namkubali afu naamini anaimba. Unajua hata kipindi kile pia Mbosso alikuwa bado sio Mbosso huyu. Umeona Mbosso huyu wa Selemani akiingia shazi kubwa tagi watu wewe.
Peace.
Mbosso yule alikuwa kawaida, kwa hiyo ulikuwa ukimbaga nyimbo ya Mbosso watu wanaona kawaida, lakini sasa hivi kwa sababu kama isikilize hichi kigongo.
Moto sana.
Hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tundu, sina nyendo, mama kaninunia, naisi gundu na kunywa gongo, najisaidia nguo ni aibu kubwa rondo, kitanda changu ndocho, wendo sababu, wewe sababu, kutomo vimba na zorela mama, naumia sana, nimekuzoea. Kutomo vimba na zorela mama, naumia sana, nimekuzoea. Ndoto za ajabu kichwani unakuja wewe, sura yako nishasomewa vitabu bado vinasema wewe, nikifa msiba wako yeah. Ayaya, ayaya, na machozi yatakikauka.
Hatari sana bwana, una kitu na tunaamini basi utaweza kwenda kukionyesha, na pengine kama bahati yako imefika basi utaweza kusogea na kwenda mbali zaidi. Sisi kikubwa tunakutakia kila la heri bwana, ufike mbali zaidi.
Da bro, shukrani sana. Na mimi kidogo nashushia, angalau nashindwa kukaribisha ile anakuambia karibu.
Usijali ndugu yangu.
Asante bwana, Msasa Media.
Basi pamoja sana, tuko pamoja
Safi bro, habari gani?
kama kawaida.
Hai hai.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Francis Masolwa.
Okay, sawa sawa bwana, ukikia pande zipi mwanetu?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, mwenyeji wa Geita mjini.
Okay. So umekuja kwa sababu ya Bongo Star Search ama wewe ni mkazi tu hapa muda mrefu?
Mimi ni mkazi wa muda mrefu.
Lakini mwenyeji nyumbani ndo Geita.
Mwenyeji ni Geita.
Okay, sawa. Okay, kajua umesafiri kule kusema labda ulianzia Mwanza kwa sababu alikuwepo kule, kumbe wewe ni unaishi zako huku.
Ni kwa sababu niko hapa. Yeah.
Okay, sawa. Umesema hapana, leo nimeamka naenda Bongo Star Search msimu wa 14 ambao pengine unahisi bahati yako imelala hapo. Tuambie, kipi kimekusukuma kuja hapa?
Actually kitu kinachonisukuma kwa sababu ndio hichi ninachokitarajia. Yaani moyoni mwangu ninajiona kuwa nina nafasi ya kufanya. Kwa hiyo nguvu nilionayo kwenye moyo wangu ni inanifanya nisogelee hii hatima ya mwisho ambao nimekuja kuitafuta hapa.
Okay, sawa. Unaimba mziki gani?
Mimi ninafanya mziki, typical ni sanaa. Naweza nikasema Bongo Flava kwa sababu nina sound Kiswahili, lakini nimechanganya na lugha za ughaibuni, Kiingereza na nini, na wakati fulani huwa ninaweza kutumia hata kabila yangu mwenyewe kufanya nyimbo ambayo inatoa kupendeza.
Kamera ile pale, kwa sababu kipaji chenyewe kinajionyesha, tugeukie kule alafu then tuonyeshe je yaliyomo yamo. Karibu sana mwanetu.
Yep. Siwezi kuhemanisha dema wanagoro shakuna tetema nona jema penzi shikamo tambika si ukaka si dodo jicho kibanzi zuna kazi podo chabo chonja utepe kakatandama shobo doza men take care for blessings mama. Let me say Jadu, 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 Jadu.
Bwana, sawa, na mitetemo fulani hivi. Pengine tunaamini kila ambacho tutakiwasilisha kule kitakuwa kizuri, na pengine majaji watavutiwa na wewe, watasema bwana tukupe nafasi.
Hiyo nitashukuru na nafasi kubwa naacha kwa mapenzi ya Mungu kwamba chochote kipya kinaweza kutokea na niko tayari, nimeridhia kwa sababu hatima ya ushindi inaweza kuwa na majibu na jawabu, ila jibu sahihi likitokea nitamshukuru Mungu.
Na pengine wewe umekuwa ni mara ngapi kushiriki?
Sasa hivi ni awamu yangu ya tatu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So awamu ya tatu naamini tunaenda sasa.
Kwa mapenzi ya Mungu.
Bana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Pamoja.